Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Good morning everybody, my name is Ricky Kisalala. Karibu sana kwenye E-Morning ya Rick Media, sehemu pekee ambapo nakusogezea story mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikukumbushe tu wewe ambao hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu unachelewa sana. Subscribe sasa na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. And today kwenye E-Morning ya Rick Media nimekusogezea story mbili, na story ya Drizzy Drake, lakini pia na story kuhusiana na tuzo za BET ambazo zinatarajiwa kufanyika mnamo Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2019 huko nchini Marekani. Nikianza na Drizzy Drake, bwana mzee mzima Drake kutoka nchini Marekani ametangaza ujio wa albamu yake mpya mwaka huu 2019, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha mbalimbali. Ni mfululizo wa picha nyingi sana ambazo Drake kaziposti kupitia ukurasa wa Instagram. Inaonyesha kwamba anafanya photoshoot. Hatufahamu kwamba ni photoshoot ya cover ya albamu yake mpya au ya ngoma zake ambazo zitapatikana kwenye albamu yake hiyo mpya ambayo mpaka sasa hivi haijafahamika. By the way, Drake mpaka sasa yuko Toronto, anafurahia ule ushindi wa Toronto Raptors ambao ameupata juzi kati hivi, washikaji kutoka NBA ambao wameutwaa ubingwa huo mwaka 2019. So Drizzy Drake muda wote anachia albamu yake mpya mnamo mwaka 2019. Stay tuned kupitia Rick Media, tukuletea hapa pia mfululizo wa kila kitu ambacho kinaendelea kwenye story nzima ya album mpya ya Drake mwaka 2019. Je, albamu mpya ya Drake itafanya vizuri kama Scorpion ambayo aliachia mwaka 2018, album ambayo ilikuwa na ngoma kali kibao, lakini pia iliweza kuweka rekodi zake kadhaa? Je, ya hii mpya mwaka 2019 itafanya vizuri? Let us keep waiting tuone nini Drake ambacho atakuja nacho kwa mwaka huu 2019. Story nyingine ambayo niko nayo kwenye E-Morning ya Rick Media ni kwamba tuzo za BET 2019 zinatarajiwa kufanyika Jumapili ya tarehe 23 mwaka 2019 huko Los Angeles nchini Marekani. Pengine kuna vitu vingi ambavyo hauvifahamu kuhusiana na BET 2019 kupitia E-Morning na kufahamisha hapa. Kwanza kabisa ningependa ufahamu kwamba BET 2019 itafanyika mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2019 mida ya saa 2 usiku huko nchini Marekani kwenye ukumbi wa Microsoft Theater uliopo Los Angeles nchini Marekani. BET 2019 itahostiwa na Girls Trip star Regina Hall. Mwaka 2019 utakuwa mzuri sana. By the way, huyu mrembo hajawahi kuhosti BET wala tuzo kubwa, lakini wameweza kumpatia nafasi ya kuhosti tuzo hizo za BET 2019. Lakini pia kwa upande wa mapresenter atakuwepo Taraji P Henson na Yara Shahidi. Kwa upande mwingine pia atakuwepo Masai Martin na wengine wengi tu watakuwepo. Ni moja kati ya mapresenter ambao watakuwepo katika usiku huo wa BET 2019. Kingine ambacho utakiwa kukifahamu pia kuhusiana na BET 2019 ni kwamba wasanii mbalimbali wataperform kama Cardi B, City Girls, DJ Khaled, Kian Lede, Billy Ray Cyrus, Lil Baby, Lil Nas X, Lucky Daye, Migos and Mazad. Au ni baadhi ya wasanii ambao wataperform katika usiku wa BET 2019. Lakini pia issue nzima ya special hana katika usiku huo wa BET, legendary Mary J Blige atapokea tuzo yake ya heshima. Lakini pia kwa upande mwingine marehemu Nipsey Hussle atapewa tuzo ya Humanitarian Awards katika usiku wa BET 2019 kutokana na mambo ambayo alikuwa akiyafanya enzi za uhai wake. So management itahusika, sijui ni ndugu ataenda kupokea hiyo tuzo, lakini Nipsey Hussle atapewa tuzo katika usiku huu wa BET 2019. Kwenye upande wa nomination, of course Cardi B ndiyo anaongoza. Ni msanii ambaye amekuwa nominated kwenye vipengele vingi zaidi kuliko msanii yoyote katika BET mwaka 2019. Cardi B amekuwa nominated kwenye vipengele 7, na ukiangalia vizuri hapa kuna Best Actress, yeah, Best Actor, Young Star Awards, Best Movie, Best Female R&B and Pop Artist, Best Male R&B Pop Artist, Best Group, Best Collaboration, Best Male Hip Hop Artist, Best Female Hip Hop Artist, Video of the Year, Video Director of the Year, Best Next Artist, Album of the Year, Sports Woman of the Year, Sportsman of the Year, BET Her Awards, Bobby Jones Best Gospel Inspirational Awards, Best International Act, Best New International Act Fan Voted Category, 2019 Coca-Cola Viewers Choice Awards. Hivyo ni vipengele ambavyo vipo katika tuzo za BET 2019. Rick Media kupitia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tutakuletea update siku hiyo. Tutakuwa tuko active. Kwa hiyo usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tutakuwa active kupa update ya ugawaji wa tuzo za BET 2019. Nani ata win? Mimi na wewe hatufahamu. Let's keep waiting tuone nani ambaye atakuwa mshindi. By the way, kwenye Best International Act hapa kwa upande wa Afrika kidogo kuna msuguano. Kuna AKA kutoka South Africa, Aya Nakamura kutoka France, Burna Boy kutoka Nigeria, Davi UK, Dozi kutoka Ufaransa, Giggs kutoka UK, Mr Eazi kutoka Nigeria. Mi by the way hapa nampa Burna Boy sana. Burna Boy mwaka 2018 alikuwa mzuri sana, hata mwaka 2019 pia tunaona anafanya vizuri. So kuna uwezekano mkubwa sana Burna Boy akaichukua hii Best International Act ambayo mwaka 2019 alichukua Davido kutoka nchini Nigeria.